Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Rais Jakaya Kikwete leo amewaapisha mawaziri na manaibu waziri aliowateua na wengine kuwabadilisha wizara wiki iliyopita katika sherehe zilizofanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam leo.
Mimi Sospeter Mwijarubi Muhongo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Angela Jasmine Kairuki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mawaziri na manaibu waziri wapya walioapishwa leo ni wapatao 13 pamoja na wanne ambao walipandishwa kutoka manaibu na kuwa mawaziri kamili. Sherehe hizo zimehudhuriwa na viongozi wengine mbalimbali wa ngazi ya juu serikalini pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki wa mawaziri na manaibu waziri walioapishwa.
Kuna changamoto nyingi, nafahamu kuna changamoto kama za mfumuko wa bei, ambao huo mfumuko wa bei ndio wenye shida kubwa sana hapa sasa hivi. Namna gani tutatizama, namna gani tutaangalia nini kifanyike ili wananchi waweze kuona kwamba mfumuko wa bei unateremka.
Hii ni wizara muhimu sana kama ambavyo ziko wizara nyingine, lakini hii ni kama inashikilia moyo wa nchi kwa maana ya mambo ya rasilimali fedha na jinsi ya kuzisimamia. Kwa hiyo jambo kubwa mimi kwangu ni kuhakikisha kuwa zile changamoto zilizokuwa zimeibuliwa na yale malalamiko wananchi wanaoyatoa na hata idara nyingine za serikali zinazotoa, tutajaribu kuzifanyia kazi. Na kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni kubadilisha mtazamo wa watu kwenye sehemu za nafasi za utawala na uongozi, kwa watu wakumbuke kuwa wako pale kwa ajili ya watu.
Kwanza tuzungumze na wenzetu ambao wako katika wizara siku zote. Tuzungumze na wataalamu wanaofanya kazi za kulinda maliasili ya nchi hii na kuendeleza utalii wa nchi yetu. Na lengo letu hasa tutashirikiana kuimarisha misingi iliyopo. Tutashirikiana kufanya uhifadhi wa Tanzania na utalii wa Tanzania kuwa endelevu kwa sasa hivi na kwa vizazi vijavyo.
Tuendelee na Kurasa. Kesi ya msanii wa maigizo nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu leo imeelezwa kupangwa kusikilizwa tarehe 21 Mei mwaka huu baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kulitupilia mbali ombi la upande wa mshtakiwa lililotaka Lulu kupewa haki ya kesi yake kusikilizwa kama mtoto na badala yake ombi hilo lipelekwe mahakama kuu, huku mahakama hiyo ikieleza kuwa haina mamlaka. Lulu anatuhumiwa kwa kusababisha kifo cha msanii mwenzake Steven Kanumba aliyefariki dunia mwezi uliopita tarehe 7, ambapo kwa hii leo anafikisha mwezi mmoja tangu kufariki kwake. Tumalizie Kurasa kwa hili. Vodacom Tanzania usiku wa kuamkia leo imezindua ofa mpya ya kusisimua iliyoandaliwa kukidhi mahitaji ya mawasiliano ya umma na soko la vijana ili kuongeza idadi ya wateja wake, huku ikitoa huduma ambazo wateja wanazimudu. Akielezea zaidi juu ya ofa hiyo iitwayo Wajanja Wateja wa Vodacom, afisa mkuu wa mahusiano Mwamvita Makamba ana haya ya kusema.
Wateja wetu wote wa Vodacom wataweza kuwasiliana katika kutuma ujumbe mfupi kwa shilingi 25 tu kwenda mitandao yoyote. SMS shilingi 25, mitandao yoyote ile Tanzania, masaa 24. Hii ni punguzo la asilimia 50.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi naitwa Noah Laltaika.